Muuguzi wa zamani wa Ujerumani Niels Högel amehukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kukutikana na hatia ya kuwaua wagonjwa 85 kwa mfululizo. Kwa miaka kadhaa, muuguzi huyo mwenye umri wa miaka 42 alikuwa akiwapa wagonjwa dawa hatari ikiwemo ya kusimamisha moyo kufanya kazi kati ya mwaka 2000 na mwaka 2005. Tayari ameshatumikia miaka 10 jela baada ya hukumu ya kwanza ya kuwaua wagonjwa 6, lakini uchunguzi zaidi wa wagonjwa wengine 130 waliouawa umebaini aliwaua wagonjwa zaidi. Polisi wanashuku idadi ya wagonjwa waliowaua inaweza kupita 200 kwa kuwa idadi kubwa ya wagonjwa walizikwa na ndugu zao pasipo kufanyiwa uchunguzi. Katika hukumu yake, mahakama ya mjini Oldenburg imeshadidia ukatili wa kupitiliza uliofanywa na muuguzi huyo.